Hujambo mtazamaji wetu wa Al-Shifaa TV na kukaribisha katika kipindi cha Paruwanja ukiletewa nami Sofia Abdullahi, ikiwa ni siku nyingine tena ikiwa tunakutana katika mjadala ambao tutakuwa tunaweza kuweka wazi siku ya leo. Kumbuka kwamba siku ya leo mjadala wetu utakuwa tunayauliza tu ni majukumu yapi ya mashirika ya kijamii ambayo tunayafahamu ama ambayo mashirika hayo yanacheza katika kuleta wazi katika jamii. Kumbuka mpenzi msikilizaji, mgeni wetu katika siku ya leo si mwingine bali ni Saumu Mwinyi ambaye anatoka katika shirika la Kenya Muslim Youth Alliance, ikiwa ni mojawapo ya mashirika hapa katika kanda ya Pwani yanayoweza kuleta mabadiliko, vile vile pia kuungana na jamii katika miradi na masuala tofauti tofauti. Tutakuwa moja kwa moja iwapo kama utaweza kutoa maoni yako kupitia nambari zetu za simu, na ukumbuke kwamba tutakuwa na wewe hadi tamati, na zidi kutegea katika sebule yako. Labda tukumkaribisha mgeni wangu siku ya leo, Bi Saumu Mwinyi. Labda tu tueleze Saumu Mwinyi ni nani katika shirika la Kimya?
Okay, shukran sana dada Sofia. Mimi majina yangu kamili kama ulivyotangulia na naitwa Saumu Mwinyi, mfanyikazi wa shirika la Kenya Muslim Youth Alliance, nikiwa nawakilisha ama ni mdogo wa program officer. Kwa hivyo mimi ni program assistant.
Naam.
Kwa lugha ya Kiswahili ni msaidizi wa mipango.
Ya, shukran sana.
Yeah.
Labda tukianza tu moja kwa moja, mtazamaji anataka kujua kwamba shirika la Kimya linafanya nini, fanya nini katika jamii, maana tunajua ni shirika la kijamii.
Ndio.
Masala yake ama miradi yenu ama mambo mnayofanya katika jamii ni yapi?
Ya, shirika la Kimya ama Kenya Muslim Youth Alliance ni shirika lisilokuwa la serikali na linafanya kazi ndani ya Kenya nzima. Ni shirika ambalo liliweza kuundwa wakati wa mwaka 2003 kwa malengo ya kuhakikisha ya kwamba na kuona kwamba kijana anaweza kufikia malengo yake. Kwa hivyo Kimya iko pale ili kuweza kupeana nguvu, kupeana nafasi na kupeana support kwa vijana ili kuona kwamba pia yeye anafaulu ama anafikia zile azma zake kwa upande wa social, economic na pia political spaces.
Kenya Muslim Youth Alliance, kuna jina Muslim pale katikati ambalo ni katika masuala mazima ya kidini.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Je, katika miradi yenu na mikakati yenu mumelenga dini fulani ama jamii fulani ama ni kwa hali gani?
Ya, Kenya Muslim Youth Alliance iliundwa kutokana ni umbrella board ambayo imeundwa katika vikundi vidogo vidogo vya Kiislamu, zile CBOs ndogo ndogo ambazo ziko kule mashinani, ndio zikaja zikaungana pamoja, tukasema la, hapa ipo haja ya vile vishirika vidogo vidogo kuweza kuungana pamoja na kusukuma hili gurudumu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika utekelezaji wetu hatuangalii dini fulani, tunaangalia jamii yote kwa jumla, na tunaangalia hii jamii haswa ya kijana ili kuweza kumkuza yeye katika masuala ya uongozi, ili kumkuza yeye katika masuala ya demokrasia, na pia vile vile kumpatia nafasi ya kuweza kuparticipate ama kuwajibika na kujiingiza katika masuala ya social media.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utekelezaji wetu hatuangalii kijana pia peke yake, bali tunampatia nafasi jamii yote.
Naam.
Mama ni beneficiary wetu, kijana ni beneficiary wetu, wazee pia ni beneficiary wetu, na zile taasisi tofauti tofauti zikiwemo za kiserikali, ambazo si za kiserikali, na pia za ki-religion.
Naam. Tukiangalia katika masuala mazima ya kumkuza kijana ama kuikuza jamii katika masuala ya tukiangalia katika masuala ya kiuchumi, labda kuna miradi gani ambayo imeweza kumuinua yule kijana ama kuinua jamii nzima katika masuala mazima ya kiuchumi?
Okay, miradi yetu huwa kila mradi huwa uko na sababu zake. Na kila mradi tumekaa tukaona kwamba huyu kijana amekuwa yeye analalama kubwa kwamba uchumi umekuwa mdogo, yeye hana nafasi ya kuweza kujijenga kiuchumi. Kwa hivyo ndani ya ile miradi yetu ambayo tunaona kwamba tunaweza kumkuza kijana, tuna act kama link. Sisi tunakaa katikati ya huyu kijana pamoja na zile taasisi ambazo ziko na nafasi za vijana. Tunaona kwamba serikali kuu ziko na nafasi za kumkuza kijana katika masuala ya kiuchumi, zikiwemo hizi Youth Fund, Uwezo Fund, Affirmative Action Fund, lakini tunaona kijana pia yuko na ulegevu fulani, hana ile nguvu, hana nafasi kwamba kuweza kuzifuatilia zile fedha.
Naam.
Kwa hivyo kama shirika tuna act katikati ili kuweza kumkuza huyu kijana, kumpatia information kwanza, kwa sababu tunaona kijana analalamika, lakini huenda ikawa ile information hana. Kwa hivyo baada ya yeye kuweza kuitafuta, shirika tuko pale ili tu kumpatia yeye kijana nafasi, kumpatia ile taarifa kwamba zipo nafasi zile ndogo ndogo za kuweza kumfanya yeye akaweza Kibiashara na kukuza uchumi wake. Kwa hivyo hilo ni moja kubwa la kumpa yeye taarifa ama kumpatia information.
Naam.
Alafu pia vile vile katika kumpatia zile trainings na kumpa skills, kumweleza ndiyo hizi fedha ziko, hizi nafasi za kujikuza kijana kiuchumi zipo, lakini lazima kijana aweze kupewa ile training.
Naam.
Aeleze kwamba ndio wewe umeamua kuchukua fedha hizi, lakini utazitumia utazitumia kwa njia gani. Kwa hivyo tuko pale kumpatia training na skills ya vipi ataweza kuendelea katika kujikuza kiuchumi wake pia vile vile.
Naam, kijana mumemtrain, mumempa ile information, lakini kuna lalama nyingi sana. Umetaja masuala mazima ya affirmative action. Hii ni mojawapo ya mikakati ambayo imeweza kuwekwa kikatiba ili kuweza kumfaidi hata yule kijana pale katika jamii. Sasa hizi kuna lalama kwamba kuna kitengo cha wawakilishi wa kina mama ambacho ni women rep.
Ndio. Yeah.
Kitengo kile pia vile vile pia kinafaidi katika affirmative action, wako na budget ambayo inasaidia katika kuleta miradi. Lakini kuna lalama kwamba hadi kufikia sasa watu wanapiga kelele governor, watu wanapiga kelele wabunge, lakini wale wawakilishi wa kina mama ambao pia wako na budget ya kuleta miradi katika jamii hakuna hadi kufikia sasa.
Ndio. Ndio.
Nikiangalia hasa katika kaunti ya Mombasa tuseme, mojawapo ya zile kaunti ambapo kuna lalama hizo kwamba kijana hajaona ushirikisho wake wowote ama kushirikishwa katika ofisi ile ya uwakilishi wa kina mama.
Ndio.
Nyinyi kama shirika mnafanya nini katika lalama kama zile?
Okay, sisi kama shirika tuna njia yetu kubwa ama sisi moja kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi ni kupata information na kuweza kushare kule mashinani. Na ni kweli hizi fedha ziko, nafasi ipo, wameweza kupewa jamii ili kuweza kufaidika na zile fedha. Lakini mgala muue na haki yake mpe.
Haki yake umpe.
Na sio miradi itakuja basi itaweza kufaidisha kila mmoja.
Naam.
Lazima kuna wengine watakuwa na lalama. Alafu pia lazima tuweze kutambua kwamba hizi fedha zimekuja kwa njia ya kisiasa. Tunajua siasa zetu Mombasa na pwani pia yote kwa ujumla.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sisi tuko pale shirika ili kupeana habari na habari tunazipeana na ile fedha ipo, lakini sasa kuna ulegevu wa wananchi kuweza kuifuatilia ile fedha.
Naam.
Kuna mwananchi yeye anaona kuna zile sheria amewekewa, lakini anaziona ni nzito, anaona kuchukua kwenda na ule utaratibu, wewe ukitoka step hii lazima uende step hii, uende na step nyingine ndio uweze kupata zile fedha. Kuna kuwa na ulegevu. Nikikuambia tu kwa mfano hii pesa ya Affirmative Action Fund ambavyo inatoka, lazima kuwe na ule muungano wa vigrupu vile vidogo.
Vikundi, naam.
Kikundi hakipewi kikundi peke yake, lazima muweze kushirikiana nyinyi vikundi.
Naam.
Kwa hivyo kule chini bado vikundi vina ulegevu, hakuna ule uaminifu, hakuna ule umoja. Kwa hivyo kuna changamoto, lakini fedha zipo na zinatoka. Yeah.
Aya, bila shaka mpenzi mtazamaji pote pale ulipo, iwapo unaungana nasi basi kumbuka kipindi ni Paruwanja ukiletewa nami Sofia Abdullahi, nikiwa siku ya leo niko na mgeni wetu ambaye ni Saumu Mwinyi akitueleza tu katika yale majukumu ya yale mashirika ya kijamii katika mustakabali mzima wa jamii. Na kumbuka vile vile pia tutakuwa tunafungulia laini zetu za simu kupitia 073 0753 444999 uweze kupiga simu moja kwa moja iwapo una lolote lile ambalo unataka kuuliza, kufuatilia mjadala ambao tunauweka wazi katika siku ya leo. Bi Saumu, labda nikirudi kwako, tuangalie kwa sasa hivi tunasema kiingiacho mjini si haramu, na tunaona kwamba kila linalokuja lazima tulikabili.
Ndiyo, ndiyo.
Tutalikabili kwa ngumi, kwa visu, kwa pambaja, lakini lazima tulikabili. Suala zima la COVID-19 limetuingia, ni janga limepata ulimwengu mzima, na Kenya ni mojawapo mataifa ambayo yameweza kuathirika.
Ndiyo, ndiyo.
Kimya ni kama shirika, sijui baada ya kupatwa na janga kama hili ulimwengu mzima, mumejiandaa vipi katika kupambana na suala hili zima la COVID-19?
Yeah. Yeah, sisi kama shirika pia ni wamojawapo ambao tuliweza kuathirika na hili janga la COVID-19. Ni kweli ni janga limeingia na lazima tulikubali, lazima tuende na zile sheria ambazo tumewekewa za kiafya ili kuona kwamba sisi pia tuko salama na maisha yaendelee kama vile ya kawaida.
Naam.
Kwa hivyo sisi kama shirika tuliona kwamba ni changamoto imetuathiri kama mashirika katika utekelezaji wa mambo yake.
Naam.
Kama unavyojua mashirika sana sisi ni kujaribu kuengage jamii, kuleta jamii Pamoja ili kuweza kuhamasishana na kuzungumza mambo ambayo yanatukabili sisi kama jamii. Lakini ukaona kwamba kuna zile sheria ziliweza kuwekwa kwamba ikiwa mtakuwa katika mijumuiko, basi nyinyi mtakuwa pia mnajihatarisha, mnajiingiza ama mnajikaribisha katika kushikana na hili janga la corona.
Corona.
Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto, na tukaona kwamba Mombasa iliongoza, ilikuwa ndio katika mstari wa mbele kwamba inaongoza katika uambukizaji wa haya maswala, labda vile vifo ambavyo vimetokea pia ni kwa sababu ni Mombasa pia ilikuwa inaongoza.
Naam.
Kama shirika tulikaa tukaona kwamba ipo haja ya sisi pia kuingilia katika haya maswala. Tuliona kwamba Mombasa County ilikuwa katika mstari wa mbele kukataa kwamba hawaamini kwamba hili janga lipo.
Naam. Labda katika swala kama hilo tu, ni mambo gani ambayo yalikuwa yalichangia kwamba watu wa Mombasa walichukua muda mrefu sana katika kulikubali swala hili?
Ndiyo.
Labda unadhani mambo kama yale yalichangiwa na nini?
Tutasema kwanza ni kasumba. Ni kasumba kwamba wajua watu wa Mombasa ama tutasema wanati wa Mombasa mpaka tuone. Hatujaona mtu yale maradhi yamemkabili vipi, kwa hivyo hakuna, tuna ile kwamba lazima tuone, hatuna ushahidi. Lengine pia ni dharau, dharau tuko nazo kweli, na itakuwa ni bora zaidi kama tutaweza kupunguza.
Kweli.
Lengine pia tutasema ni uongozi. Pengine viongozi wetu wale ambao wako mashinani hawakuweza kuchukua hili jukumu la kuzungumza na jamii, kuwaeka sawa jamii na kuwaambia kweli hili janga lipo na lazima tuweze kulikabili.
Naam. Naam. Bi Saumu, labda tukiangalia tena kuna katika hilo bado swala zima la COVID-19.
Ndiyo.
Mumesema kwamba mumejipanga, kuna vile imebidi programs zenu muzibadili na muweze kuhakikisha kwamba zinalingana na janga ambalo kwa sasa hivi tuko nalo. Kuna wale waathiriwa ambao either walikuwa wagonjwa wakapata matibabu na wakapoa, lakini kuna suala zima la unyanyapaa ambalo linaanza kuonekana katika jamii. Hawa waathiriwa ambao ama niseme ambao wamepoa, hawa manusura ambao wamepoa kutokamana na janga la COVID-19, nyinyi kama shirika mnapania nini kuweza kuhakikisha kwamba ule unyanyapaa hautawaathiri kwa kiwango kikubwa?
Ndiyo. Okay, tuliweza kulivalia njuga vilivyo hili swala na hatukuliangalia kwa wale walioathirika peke yake, bali na ile jamii pia ambayo bado ipo. Kwa sababu tuliona kuwa kweli ulegevu upo, wananchi hawaamini ama watu wa Mombasa hawaamini kwamba hili swala lipo. Ikabidi tuweze kuja na mradi ama mifumo ya kuweza kuwazungumzia jamii athari za haya maradhi na ni vipi wataweza kujikinga na ni vipi wataweza kukubali kwamba mtu yoyote, kwa sababu ulikuwa wanakasumba hilo akisema mtu ankufa na pumu, mtu ankufa na pressure, mtu. Kwa hivyo waweze kutambua kwamba wale ambao walikuwa wana maradhi kama haya wao ni rahisi kuweza kupatikana na haya maradhi.
Kupatikana na maradhi.
Kwa hivyo ilibidi tuweze kuweka radio talk show katika idhaa zile za mashinani ili kuweza kupeana nafasi ya mwananchi kuzitambua zile athari za haya maradhi, ni vipi ataweza kujikinga, pamoja na ile kutoa kasumba.
Naam.
Katika kuzungumza tufahamu na tuliweza kuambiwa kwamba haya ni maradhi ambayo tutaweza tukaishi nayo, ndiyo yako hatari, lakini tuweze kukubali kwamba ni homa, ni homa kama ya kawaida, ndiyo ni homa kali. Kwa hivyo mwananchi ama yule mwanajamii aweze kutambua kwamba ndiyo yule alishikwa, ili kuondoa ile kasumba ama ule unyanyapaa. Ile ilikuwa ni homa na ni homa bado tutaendelea kuwa nayo, isipokuwa ni homa kali tu. Kwa hivyo sensitization iliweza kuendelea vizuri. Alafu pia vile vile tukaweza kujaribu kuweka mradi ambao tutaona ama zile activities tutaona ili kupunguza hii huku kusambaa kwa haya maradhi.
Naam.
Tunaona mipaka ilifungwa.
Naam.
Ikawa wa Mombasa hawezi kwenda Kwale, wa Kwale hawezi kwenda Kilifi, ikawa ni changamoto za kibiashara na uchumi pia ulizorota.
Kweli. Kuna
Lakini tulikaa tukasema, ikawa kuna watu walikuwa wanapita kupitia njia za panya route, na tuliona watu wakuu sana ambao walikuwa wanasababisha hizi ni watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda walicheza nafasi kubwa sana ya kupeleka watu, lakini ni hatari kwa sababu hatari yake ni kwamba huwezi jua unayemsafirisha na maradhi, huwezi jua anayemsafirisha ni mtu mhalifu, huwezi jua unayemsafirisha ana nia gani.
Naam.
Tukasema ipo haja pia sisi kuweza kuzungumza na hawa jamaa wa bodaboda ili waweze kufahamu athari za maradhi na ni vipi wataweza kukinga mipaka yao, kwa sababu wengine Wamechukulia maradhi ni advantage. COVID ni advantage kwao kufanya masuala yasiyokuwa ya kiusalama. Yeah.
Naam, shukran sana. Mpenzi mtazamaji, kumbuka nambari zetu za simu tumeweza kuziweka wazi. Vile vile pia kupitia moja kwa moja katika mtandao wa Facebook unaweza kuingia pale na kuingia katika page yetu ya Al Shifaa Online TV Kenya na ukaweza kubwaga comment yako pale na nitaweza kuisoma iwapo una swali, una hoja yoyote unataka kuiweka wazi. Nikirudi kwako Bi Saumu, nikuulize katika mojawapo ya nikifuatilizia katika mitandao yenu, nimeona kuna swala zima la hizi madrasa. Tunaona kwamba COVID-19 ilipoingia mashule yalifungwa, madrasa zilifungwa, misikiti na makanisa ilifungwa, nyumba za ibada.
Ndio.
Lakini tukiangalia kwamba madrasa ni mojawapo ya sehemu ambapo watoto wanakwenda pale na ni wanafunzi. Labda tu utuweke wazi ni mikakati gani ama mpango huu mzima wa kufungua ama wa kuangalia jinsi gani ya kuwafuatilizia wale wanafunzi wa madrasa ambao kwa sasa wapo majumbani.
Ndio. Okay, lazima tutambue kwamba ndio shule zilifungwa, lakini pia madrasa ziliweza kuathirika.
Naam.
Na kule shule pia kuna wenzetu walipewa nafasi ya kuweza kuendeleza hizi trainings, kuendeleza classes kupitia kwa online.
Naam.
Lakini kuna wengine hawana hizo nafasi, hawawezi kuwafikia ama kuhakikisha kwamba watoto wao pia nao wanafanya tuition kupitia kwa mitandao.
Mitandao online.
Na recently ama wiki mbili zilizoisha tumeona kwamba Ministry of Education wakishirikiana na Ministry of Health na Ministry of Interior and Coordination of National Government kwamba wanataka kuleta mradi ambao unaitwa Community Learning Program, kuona kwamba wanafunzi pia kule mashinani wataweza kupata nafasi ya kufundishwa ama kupata elimu iwe ni ya life skills ama zile elimu endelevu, lakini iwe haitalazimu kwamba syllabus iweze kukamilishwa.
Naam. Naam.
Na programu hii iwe itahakikisha kwamba inaenda kulingana na zile COVID-19 regulations. Tukaona kwamba pia madrasa ni mojawapo ya elimu kwa mtoto, lakini sasa tunaona madrasa huenda ikawa haikuorodheshwa kwamba pia nayo ni elimu, ni moja kati ya zile taasisi za kielimu. Kwa hivyo kama shirika tukaona ipo haja sisi pia kuweza kutoa nafasi kuzungumza na washikadau ili elimu ya madrasa pia iwekwe ndani ya orodha ya zile shule, ya shule ama ya zile elimu za community ambazo zitakuwa zitaendelea. Tumeweza kuleta walimu wa madrasa ndani ya kaunti ya Mombasa, Kilifi na Kwale ili pia nao tuje tuzungumze nao waweze kutambua kwamba elimu, mtoto wa madrasa pia naye anafaa kupata elimu. Lakini ili kuweza kupata elimu hii lazima tuweze kuzifata zile sheria ambazo zimewekwa kwa Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Afya. Kwa hivyo tumewahamasisha walimu waweze kuzitambua na waende kujitayarisha kwamba elimu hii learning program itaweza kuendelea, basi na wao pia mwanafunzi yule wa kupata elimu ya madrasa aweze kupata nafasi hii pia yeye.
Naam, bila shaka itakuwa ni jambo la busara sana kwa sababu tunaona kwamba watoto wako majumbani na tunaona kwamba wengi wao tunaona wanajiunga katika makundi ambayo hayafai, mengine masuala mazima ya kiusalama, utovu wa usalama.
Kweli.
Tukirudi bado katika athari ama yaliyokuja na huyu bibi harusi COVID-19, maana alikuja, lakini alikuja na mizigo yake, alikuja na zawadi zake.
Kweli.
Zingine ni zawadi, zingine tutasema ni athari tu, yani unajua mgeni anapokuja tarajia chochote.
Kabisa.
Tuangalie swala zima la gender based violence. Tumeona kwamba zimetolewa utafiti umeweza kufanywa na ikaonekana kwamba gender based violence ni mambo ambayo kwa sasa yanafanyika kwa kiwango kikubwa katika jamii zetu.
Kweli.
Je, nyinyi kama Kimya mmejipanga vipi katika kupambana na hali kama hizo?
Okay, hilo ni swala ambalo lipo na huenda likaendelea kwa sababu mpaka sasa hatujajua COVID-19 itatuondokea lini ndani ya nchi. Na kabla ya hili janga kuingia, wanajamii ama wanandoa walikuwa wako na mfumo mwingine tofauti, kuona kwamba mume yuingia saa 4 za usiku, yuatoka saa 2 asubuhi. Lakini saa hizi mfumo umebadilika. Ulianza mume yuingia saa 12, yuatoka saa 11, 12 asubuhi. Ikawa sasa muda pale ni mrefu.
Aya. Bila shaka naona kuna simu hapa inaingia, tuweze kuipokea. Hello Al Shifaa TV. Hello Al Shifaa TV.
Halo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Aisha Abubakar kutoka Kisauni.
Naam.
Kwanza kabisa natoa pongezi kwa kipindi cha Paruwanja. Naona hapo mnatiririka isee. Alafu pili, nilikuwa nina swali kuhusiana na shirika hilo la Kimya.
Naam.
Sasa hivi katika hili janga la corona tumeona watu wengi wameweza kuathirika nchini Kenya na hata kote ulimwenguni. Lakini pia tukiangalia kuna baadhi ya watu ambao wamesauliwa katika jamii, ikiwemo wale walimu wa madrasa.
Naam.
Katika watu ambao sasa hivi wanapitia changamoto ni walimu wa madrasa, manake hatuwasikii wakitajwa, na baadhi pia tumeona mitaani wakihangaika, wengine wameshindwa hata kula. Sijui kama shirika hilo lina mikakati gani ya kuweza kuwasaidia hawa walimu wa madrasa, maanake tumeona wamesauliwa kabisa.
Aya, shukran sana mama wangu, bila shaka ni mojawapo ya masuala ambayo yameweza kugusiwa kwa kiwango kikubwa sana, suala zima la walimu wa madrasa. Lakini kabla kuweza kumalizana naye ama kuweza kumjibu, umalizie swala zima ama hoja nzima ya gender based violence.
Yeah.
Sasa hivi tunaambiwa kina mama sisi kawaida yetu tumezoeleka, tukipigwa kidogo tumetoka, tumeunda vikundi tukasema sisi haki yetu. Na swala hili hili nitakuja kwa sababu wanaume yasemekana kwamba wanaumia chini kwa chini na hawajitokezi.
Kweli.
Na wakati kama uno tunakuta kwamba tuko sote majumbani. Na hapa nikizungumzia masuala kama haya, kuna masuala mazima ya kupigwa, kuna dhulma ni nyingi sana.
Kweli, kweli.
Kama Kimya mnawasaidiaje hasa hawa wanaume ambao wanasema katika jamii ya tamaduni za Kiafrika ukijitokeza unaonekana we ni mdhaifu, utaambua unatwangwa na mama.
Okay. Ni kweli. Kama shirika kwa wanawake kuwasaidia, tunawasaidia kwa sababu wao wanajitokeza, wanazungumza na wanahitaji ushauri. Lakini ikiwa mwanamume atainyamazia, tutajua kweli sisi kama shirika kwamba kunazo hizi dhulma za kijinsia hasa kwa upande wa wanaume. Kwa hivyo umekuwa ni changamoto. Lakini kwa wale wanawake ambao wameleta shida zao na kuzungumza, kutuambia yale yanayowakabili, tunawapatia referral. Sisi yetu kubwa pale ni referral, kuwapeleka kwa zile taasisi ambazo tunafanya kazi nao karibu sana, ili kuweza kupata usaidizi huo ni wa haki za kibinadamu ama haki za kijinsia.
Bila shaka. Aya, shukran sana. Tuweze kumjibu mama yetu ameuliza swala zima kwamba sasa hivi licha ya kwamba umesema kuna program imeweza kuanzishwa ya kuweza kushughulikia wale wanafunzi wa madrasa, lakini je, hawa walimu wa madrasa, maustadhi wa madrasa wale mnawashughulikia vipi? Lakini kabla hapo ipo simu nyingine kwa sasa inaweza kuingia. Hello Al-Shifaa TV.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Amina kutoka Ukunda.
Naam, Amina kutoka Ukunda.
Nafurahikia kipindi chenu, lakini pia nina swali. Nauliza, hiyo Kenya Muslim Youth Alliance ina mikakati gani kuhusiana na huyu kijana ambaye ni mlemavu? Je, wamepanga nini kuhusiana na hao?
Aya, shukran sana Amina kutoka kule Ukunda. Masuala mazima ya ndugu zetu wanaoishi na ulemavu. Tumwangalie ustadh mnavyomshughulikia na vile vile pia tukilichanganya waangalie masuala ya wanaoishi na ulemavu.
Okay, nikianza kumjibu Aisha hilo swala la maustadhi, tunaona kwamba kweli ni changamoto. Walimu wa madrasa hawana ile sustainability ya wao kujikimu, hata kama kuna tatizo limetokezea, yani wao wana depend tu ama wanategemea kwa wale wafadhili. Tunaona walimu wengi wa madrasa wanalipwa kwa wafadhili, lakini kwa wanafunzi karo huwa ni kidogo sana. Mtoto kulipa shilingi 10 kila wiki, hiyo ni changamoto. Kwa hivyo tumekaa pamoja na washikadau wenzetu wakiwemo SUPKEM pamoja na CICC na CIPK, tukasema kwamba hapa ipo haja ya kumwangalia huyu ustadhi ama huyu mwalimu wa madrasa, kuja na mikakati mwafaka ama mikakati endelevu.
Naam.
Na mkakati wa kwanza ni kuhakikisha ya kwamba washikadau wote ama wale well wishers, wafadhili wote, tunawaita pamoja kuzungumza nao na tuone ni mikakati gani itawekwa ili kuona kwamba mwalimu atakuwa anaweza kupata kipato chake endelevu. Nyingine pia ni kuhakikisha kwamba hizi madrasa pia ziko na zimeekeza income generating activity.
Ikiwa wana nafasi kwa madrasa, tuone tutavuta maduka. Ikiwa wana nafasi ya kufanya agriculture, ukulima ama kilimo biashara, basi iwe itaweza kufanyika kwa usaidizi wa wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi sio atakuwa amekuja madrasa peke yake kusoma, lakini pia apewe nafasi ya kujifunza biashara ama kujifunza ile kilimo biashara. Kwa hivyo ya pili ni kuhakikisha kwamba kila hizi taasisi ama kila madrasa inakuja na income generating activity yake. Alafu nyingine pia ni kuja na union. Tunaona kwa upande wa shule kuna teacher union,
Teachers Union, Miungano tofauti ambayo inamshughulikia mwalimu.
yeah. Miungano ya walimu kina KUPPET na wengine ambao wanamwangalia mwalimu, lakini kwa madrasa hakuna.
Naam.
Tukasema ipo haja ya kuweza kuzianzisha hizi, tuwe tuko na madrasa union ama madrasa association, something of that sort.
Vitu kama hivyo.
Ili pia nao ile union iwe itaweza kumzungumzia mwalimu katika masuala ya uongozi, katika masuala ya biashara, katika masuala ya kiuchumi na pia masuala ya kisiasa. Kwa sababu kama saa hizi tukimwambia mwalimu wa madrasa aweze kupeleka mapendekezo yake katika serikali za kaunti ama serikali za kitaifa, pia wao kuwe kuna policy itatengenezwa, wao pia wajumuishwe katika miradi fulani fulani ya kuwainua wao.
Naam. Naam.
Ni ngumu kwa sababu hawana kile chombo cha wao kuweza kuwasukuma. Kwa hivyo kuja na union ambayo itawashikanisha hawa wote na itaweza kuzungumza na kutatua yale masuala ambayo yanawakabili, basi itakuwa imeweza kutatua haya masuala mengine.
Katika swala zima la kushughulikia wenzetu wanaoishi na ulemavu, hasa wakati kama uno wa COVID-19 ambapo tunaona kwamba kila mtu imekuwa ni changamoto.
Yeah. Ndiyo.
Nyie mnajaribu kulipambana nalo vipi kwa upande huo?
Ni kweli hii limekuwa ni changamoto, na ikiwa miradi yetu haiangalii kijana peke yake, lakini kijana tumempa nafasi, ni kijana mvulana, kijana mwanamke ambaye tunamuita ni kijana jike, na pia walemavu ni ndani ya wale vijana. Kwa hivyo sisi kama shirika tunawasaidia, no, si direct, lakini tunawasaidia indirect tukishirikiana na wenzetu vile vile bado SUPKEM, kuhakikisha kwamba pia wao kuna fedha zile zimetoka,
Naam.
cash transfer, kupeana chakula hiki ambacho watu wamekuwa wakipewa katika mashinani. Lakini tuliona kwamba ikiwa tutaona inatembea tu hivi hivi, basi kuna wale wahusika wakuu wataweza kukosa. Tumeingililia kati kuhakikisha ya kwamba zile familia ambazo zina vijana walemavu, familia ambazo ziko katika hadhi ya chini, basi wao ndo wanapewa kipaumbele katika kuweza kufaidika na hii miradi ambayo inatolewa na serikali za kaunti pamoja na serikali kuu.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, kumbuka 49 zimekatika baada ya mwendo wa saa 10 na bado tuko ndani ya kipindi cha Paruwanja ukiwa nami Sofia Abdullahi, na siku ya leo mgeni wetu kutoka shirika la Kimya ambayo ni Kenya Muslim Youth Alliance, Bi Saumu Mwinyi ambaye tuko naye hapa tukipambanua masuala mazima ya majukumu ya mashirika ya kijamii katika mustakbal wa jamii yetu. Na ukumbuke nikirudi kwako Bi Saumu, tutaingilia kwamba maana Kimya nina imani kwamba msema mnaangalia masuala ya kiuchumi, masuala ya kiafya.
Siasa.
Tukiingilia katika masuala ya kisiasa, hivi majuzi tumeona kwamba kumeanza kutokea vuguvugu nyingi za kuleta mabadiliko hapa pwani. Zimetokea vuguvugu kama sijakosea mbili nafikiri kwa sasa, na tunaona kwamba siku ya kesho vile vile pia baadhi ya mojawapo ya yale mavuguvugu yameandaa maandamano kutokamana kwamba na ile sakata ya pesa ya COVID-19 ilivyofyonzwa. Kwa mtazamo wako, je, vuguvugu haya, hizi vuguvugu ambazo zinajitokeza zinaashiria nini kwa mwananchi na zina natija gani?
Kwanza nikianza kutangulia ni kwamba hizi vuguvugu ama haya makongamano yanayojiunga ili kuweza kuendeleza mambo yao katika upande wa mrengo wa kisiasa, kulingana na katiba yetu ya Kenya wana haki.
Naam.
Kwa hivyo ujaji ama uzinduzi wa mavuguvugu haya, hakuna mtu ambaye ataekwa kando ama afuatwe aambiwe mnalolifanya si la sawa.
Aha.
Bora tu wale ambao ni azma zao wameweza kuziweka pale ndani, basi ni azma ambazo ni positive, azma ambazo zitamsaidia mwananchi, azma ambazo hazitaweza kumwathiri mwananchi aidha kiusalama ama pia kiuchumi.
Naam.
Kwa hivyo ujaji wa vuguvugu hizi unaonesha kwamba Kenya katika masuala ya kisiasa wamebobea na wamo, na tukiangalia sana ni kijana.
Naam.
Mavuguvugu yote haya, iwe hata kama ni wazinduzi ni watu wengine, lakini tunaona sana vijana ndio wako mbele, wako mstari wa mbele kuweza kuja na mavuguvugu hayo. Ashiria hizi zinaonesha kwamba sasa hivi mwananchi ama kijana ametambua haki zake.
Naam.
Amezitambua na anastahili na anahitaji kuzifuatia, kuziendelea kazi. Lakini tukiingia kwa ndani zaidi, mimi si mzuri kwa siasa, lakini tukiziangalia zinatupa njia ya kuonesha kwamba siasa za kura ama siasa za mwaka 2022 basi zitakuwa kali. Na kwa wale ambao wako tayari kujikita katika uongozi, basi wawe wanaanza kutengeneza barabara zao vizuri.
Huku kutengeza, wanazitengeza vipi? Wazitengeze kwa kujinadhifisha kutokamana na kwamba wengine wasijikute katika sakata kama ulivyoeleza. Unasema kwamba sasa hivi kila mtu ana upeo wa hali ya juu wa kuweza kutambua kwamba kiongozi huyu kwa sasa mimi nimemweka kando. Kuna mambo mingi sasa hizi yanaendelea, tunaona kwamba wananchi kuna sehemu fulani kwa sasa nasikia pia wananchi wameweza tayari wamesha kusanya zile sahihi zao, wanataka kumuimpeach MCA.
Kabisa.
Hapo kwa kuimpeach MCA ndo kuna kazi. Maana tunajua MCA si yeye anayeleta miradi katika eneo yake kazi yake, lakini bila shaka ni mambo ambayo yanaweza kufanyika katika ulingo wa siasa. Na Kimya ni mojawapo ya mashirika ambayo yanatangamana na jamii, na nina imani kwamba mtakuwa ni wenye kutoa advice zile zinazofaa katika vuguvugu hizi. Tumwangalie huyu mwananchi kufikia sasa, tunaona kwamba kama hivyo mavuguvugu yameanza, mashirika yameanza kuamka kuweza kueleza watu kuhusu zile haki zao. Je, mwananchi utakubaliana ama utakataa kusema kwamba mwananchi amemwamini sana saizi, anaamini sana mashirika ya kijamii na kuliko serikali?
Kwa mtazamo wangu ni kwamba wako wale wananchi ambao wanaamini serikali na wako wale wananchi ambao wanaamini kwamba mimi matatizo yangu yote nikiyaingiza katika masuala ya kijamii basi mimi nitaweza kufaulu.
Naam.
Na hii ni kwa sababu huenda ikawa mwananchi ikiwa ataamini mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ama mashirika ya kijamii ni kwa sababu yamekuja karibu na yeye, yamemleta karibu na yeye. Lakini kwa upande wa uongozi huku tunaona kwamba saa hizi tunaelekea, ikifika tarehe 27 itakuwa ni miaka 10 tena ya katiba. Lakini tunaona bado mwananchi analalamika katiba pamoja na ugatuzi. Analalamika kweli ugatuzi upo, lakini bado kule nyanjani yeye hajapata ile nafasi, hajaona faida ya kuja kwa hii katiba na ugatuzi pia kwa pamoja. Kwa hivyo mwananchi kumtambua kuwa mashirika ya kijamii ndio mtu wake wa karibu ama ni lalama anaweza kuzichukua ni sawa na ni kweli, kwa sababu yeye anaamini kwamba shirika la kijamii liko karibu na kiongozi ama liko karibu na serikali. Na kwa ule ufasaha ama ukweli ambao unaonekana ni kwamba mashirika ya kijamii yao ndio yana act kama link between ya huyu community ama huyu mwananchi pamoja na kiongozi.
Naam.
Tukiangalia saizi katika masuala ya public participation, ni mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaweze kupiga kelele kwa serikali kwamba lazima huwezi kupitisha bajeti ama huwezi kufanya mradi wowote bila kuleta public participation. Mwananchi huku hafahamu kwamba public participation ni ya nini. Lakini mashirika ndo yanampatia information tena huyu huyu mwananchi kwamba wewe ni haki yako wewe kuparticipate kwa hizi public participation na kutoa maoni yako, kutoa mapendekezo na kufahamu ni mambo gani ambayo yanafaa kutekelezeka. Lakini tunaona pia serikali za kaunti ile structure imekuja mpaka karibu na mwananchi kule chini. Tunaona tuko na mbali na MCA, tuko na sub county administrator, tuko na ward administrator. Kwa Mombasa bado hatujakuwa na ma village administrators, lakini wenzetu kama Kwale na kwengineo wako paka na wale village administrators, ambapo yule ndio mshikadau ama ndio kiongozi mkubwa ambaye anafaa kuchukua malalamishi ya mwananchi na kuyapeleka kule juu. Lakini huenda ikawa hapo katikati kuna breakdown ya communication. Yule kuna ile kazi ambayo yeye haifanyi kule kwa yule mwananchi, ndio maana mwananchi anamuona mashirika ya kijamii.
Naam, hivi nafikiri kufikia jana vile vile pia ile kamati ambayo imeweza kutengwa kuhusiana na masuala mazima ya ufunguzi wa nyumba za ibada, kufikia jana tumeambiwa kwamba licha ya kwamba kuna wakati misikiti ilikuwa imepatiwa ruhusa kuweza kufungua, lakini ilikuwa bado kuna misikiti mengi haijafanyiwa ule ukaguzi.
Yeah.
Na je, kwa sasa kufikia jana imetangazwa kwamba kwa sasa hivi misikiti mingi itaweza kufunguliwa. Kijana hapa nchini ana jukumu gani katika kujihusisha na ufunguzi huu wa misikiti na kuhakikisha kwamba wanaenda kutokamana na zile sheria ambazo zimeweza kuwekwa na Wizara ya Afya? Kijana atachukua ama ana jukumu gani katika kutekeleza mtaala ule?
Okay, nikiweza kutangulia kujibu hilo dadangu ni kwamba kwanza kijana sasa hivi yeye ndo ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba ufunguzi wa misikiti utakuwa juu, kwa sababu tunaona sheria moja kubwa ambayo tumeweza kuwekewa ni kwamba wazee hawaruhusiwi kuingia misikitini.
Wazee kuingia misikitini.
Kuna wale watoto miaka 6 kuja chini hawaruhusiwi kuingia misikitini.
Waruhusiwi.
Kwa hivyo tunaona kijana hapa ni amepewa ni changamoto ambayo amepewa ili tuweze kuona je, kijana naye pia yumo katika masuala ya dini. Kwa hivyo amepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo zimewekwa zitaweza kutekelezwa, zikiwemo za usafi wa msikiti. Kijana ndio mwenye nguvu.
Naam.
Kwa hivyo
Lakini tukiangalia katika swala hilo kuna niseme mvutano, kwa sababu pia baadhi ya wale viongozi wa misikiti wanasema kwamba misikiti mingi viongozi nao ni wale wale wazee.
ndio
Ili kusiwe na mvutano, kijana atafanya nini ili kuhakikisha kwamba yule kiongozi ambaye ni mzee na ni kiongozi wa msikiti, ni kiongozi wa kanisa, na atashirikiana naye kivipi ili kuhakikisha kwamba yule mzee asijihisi kama amepokonywa wadhifa wake, na vile vile pia kijana ajikute kwamba pia yeye anaweza kutekeleza yale majukumu ambayo yameweza kuwekwa na Wizara ya Afya.
hapa ni wazee lazima kwanza waweze kukubali kwamba kwa wakati huu tumepewa hii nafasi kwa sababu serikali inatujali afya zetu. Na kwa sababu serikali inatujali afya zetu, lazima tukubali kwamba huu wakati basi haya mamlaka tuweze kuwapatia vijana. Na wazee pia nao waweze kutambua kwamba kwa sasa ni jukumu lao pia kuweza kuwakuza wale vijana. Ni nafasi wamefunguliwa hiyo. Kwa hivyo basi wazee na wao wasiseme vijana kila siku wako nyuma, vijana wao nafasi za misikiti si zao, wao ni za bezi na kule kwa mgokaa. No, wawapatie hii nafasi. Haya basi vijana njooni. Njooni tuje tuwapatie ule mwelekeo, tuje tuwaoneshe ni vipi sisi ile misikiti tunaweza ama makanisa tunayashughulikia na tunayatekeleza vipi. Na kijana naye sasa ni wakati wake mkubwa kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua ule ushauri, anakwenda kuupokea ule uongozi kwa mikono miwili, aweze anaweza
Kwa ufupi amewekwa kwenye ratili kupimwa kama vile tunavyosema vijana tunaweza. Je, munaweza?
haya huu.
Misikiti na makanisa tumewaachia muyaongoze.
Yeah.
Ni masuala tata sana kwa kijana, ni changamoto popote pale ulipo kijana, popote iwapo unatutazama. Masuala mazima ya ufunguzi wa zile nyumba za ibada, ikiwa wale wazee wetu wameambiwa wakae majumbani kidogo, kutokamana kwamba wao tunawajali afya zao na ili swala zima la janga la COVID-19. Labda tukielekea katika kumaliza, tuangalie wasanii wamelalamika sana. Panapotajwa hela kuna matatizo huwa lazima yanatokea. Pesa ilitolewa, pesa haikufika, watu walingoja wakiangalia simu zao kuona you have received, hawakuona. Nyinyi kama shirika na kuona kwamba wasanii nao wanalalamika, wanasema kufikia sasa hakuna anayewashika mikono katika kuendeleza zile talanta zao, hakuna anayewashika mikono kuhakikisha kwamba bado wanapata kipato chao kupitia sanaa.
Kweli.
Labda kama shirika mumewapangia mkakati gani ama mko na program gani ambayo itashughulikia wasanii ili kuhakikisha kwamba wakati kama uno wasijihisi kwamba ndio mwisho wa maisha, labda mpaka wakae wangoje COVID-19 iishe ndio waweze kurudi katika kututumbuiza? Mnashirikiana nao kivipi?
Lazima ningependa kutangulia kuambia hivi kwamba kweli wasanii walitangaziwa wakaambiwa kwamba fedha iko, huenda ikawa wao walitambulika kwa sababu wana muungano. Mbona viongozi wa dini hawakutambulika? Ni kwa sababu wao hawakuwa na muungano ama ni vipi?
Naam.
Kwa hivyo wao walipewa kipaumbele pengine kwa sababu wanatambulika, na huenda ikawa pia ni moja kati ya zile strategy za kisiasa. Wamepewa nafasi, na tukiangalia wasanii ni wengi kweli, huenda ikawa ni wengi zaidi ya viongozi wa dini.
Kweli.
Kwa hivyo siwezi kuingilia sana huko, lakini huenda ikawa ni strategy pia kiupande wake.
Aha. Lakini sasa kama kimya, maana kuna vijana ambao wako na sanaa zao, kuna waimbaji hao wa kufoka ama rapping, kuna wale wanaoghani mashairi, kuna waimbaji wa miziki ya kisasa, sanaa kwa kupitia njia nyingi sana.
Na ndio. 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 Kweli, kweli.
Nyinyi mtawainua vipi? Ama kuna wale watunzi wa nashid, mtashirikiana nao kivipi wasijihisi, maana kisaikolojia hata wao wameathirika?
Ndio, ndio. Ni kweli wameathirika kweli, lakini pia waweze kutambua ya kwamba katika serikali za kaunti na pia serikali za kitaifa Kuna wizara katika serikali za kaunti, kuna wizara ambayo inajiita Ministry of Youth, Gender and Sports.
Naam.
Tukienda kama upande wa Kwale kule ni Ministry of Youth, Gender na Culture pia iko pale ndani, ambapo sports na culture zikishikana zinapeana nafasi ya wasanii kuweza kutoa talanta zao. Kwa hivyo sisi kama shirika tuko pale kuhakikisha kwamba zile nafasi serikali za kaunti zina mainstream, zinapeana kwa yule mhusika. Kwa upande wa kuwakuza kipaji chao, Kenya Muslim Youth Alliance huwa tuko na kila mwaka huwa tunafanya tunaziita inter madrasa competition, ambapo hizi competition hatumwangalii mtoto wa madrasa peke yake, lakini tunaangalia pia na wale wa pale nje ambao wako na sanaa za utunzi wa nyimbo, utunzi wa kaswida, utunzi wa mashairi, utunzi wa misemo, na tunawapatia hawa nafasi ili wao kwanza kukuza zile talanta zao na kuziuza, kwa sababu ikiwa atakuwa na akionekana katika mitandao tayari amejiuza.
Naam, naam. Mashairi.
Pili pia ni kupeana nafasi kutoa ile information. Ametoa shairi ni zuri, lakini lina ujumbe, huenda likawa lina ujumbe wa uongozi, lina ujumbe wa usalama, lina ujumbe wa maradhi haya ya COVID-19. Kwa hivyo tuko pale tu kuact kama link kati ya hizi serikali, private sectors ambao wako na nafasi za vijana ili kuweza kuwakuza na kuwaongoza.
Tunapotaja mashirika ya kijamii, swala zima la masuala ya makundi ama vijana kuweza kujiunga na makundi ya nitasema ya kigaidi ama makundi yasiyofaa lazima yaje pamoja. Labda tu utuelezee kwa haraka ama kwa nukta tu, Kimya imewasaidia vipi vijana wanaojiunga na masuala ya itikadi kali?
Kimya tumekuwa katika mstari wa mbele sana kupambana na hili swala, kwa sababu inakuwa kwetu ni aibu kuona sisi ni shirika la vijana, lakini vijana ndio wako katika mstari wa mbele kutajwa kwamba wao wanajiingiza katika masuala ya makundi yasiyokuwa ya usalama. Kwa hivyo tumeweza kuwatambua na kuwa identify hawa vijana kutokana kwa zile magrupu, tumewaleta pamoja tukawazungumzia kwamba walifahamu haswa hili swala la itikadi kali na ile recruitment ya wao kuingia katika masuala ya violent extremism na radicalization, watambue athari zake, kwa sababu huenda ikawa yule mwananchi, yule kijana ameingia kule lakini hajui athari zake, yeye waona ni sawa tu. Kwa hivyo tunamuita aweze kuzitambua, tunamfunza atambue athari zake, alafu baada ya pale tuweze kujua yeye shida ni gani ambayo inaweza kumfanya yeye mpaka aingie katika haya magrupu, kwa sababu wewe utaona labda yule ameingia kwa sababu hana ajira, ama pengine ameingia huenda ikawa anaishi haishi na wazazi, ama ni kwa sababu ya drugs, ama ni kijana mwenzake ndo amemforce akamwambia kwamba wewe njoo hapa tuingie katika hili group. Kwa hivyo tunamweka, tunamtambua kuwa yeye shida yake ni biashara, ama shida yake yeye ni elimu. Then baada ya pale sasa ndo tunamlink na yale na zile nafasi ambazo ziko za kiserikali na zile taasisi za private sectors na zile financial institutions zote zikiwemo bank, ili kupata zile nafasi za wao pia kujianzisha ajira.
Naam, usemi wako ni upi labda kumalizia Bi Saumu kuhusu masuala mazima haya ya COVID-19 nyinyi kama shirika, na vile vile pia masuala ama usemi wako kwa vijana ambao wako pale nje wanatutazama kwa sasa?
Mimi ningependa kuwaambia vijana kwanza, swala la COVID lipo, hata kama hujaliona, lakini kwa sababu serikali inatuambia lipo, lakini kuna zile ambazo ashiria ama vile visa ambavyo vinaonekana. Ningependa tu kuwaambia vijana kwamba lazima maisha yaendelee, na ikiwa maisha lazima yaendelee, basi tuweze kuzifuatilia zile sheria ambazo zimeweza kuwekwa ili kwa sababu ya usalama wetu. Pili, kijana asivunjike moyo.
Naam.
Nafasi ziko katika serikali za kitaifa na serikali pia zile za kaunti ziko nafasi, muhimu ni kuweza kuzifuatilia. Na vijana tusichoke, kwa sababu vijana sana wao hawataki zile steps za kufata mwezi huu mwezi huu, nenda rudi nenda rudi. Tusife moyo, nafasi ziko na tuweze kuzifanyia kazi, ni zetu, ili tuweze kuenuka kiuchumi. Na lengine la mwisho ningependa kuambia wazazi ambao wako kule mashinani, saizi ni wakati mgumu. Tulikuwa tumezoea watoto wanalelewa shule na saizi tumeletewa sisi. Kwa hivyo tuweze kujikita na kuweka mikakati mwafaka ya kuhakikisha kwamba basi yule kijana naye hawezi kupotea, hawezi kuenda katika njia zingine ambazo ni potofu.
Naam, shukran sana Bi Saumu Mwinyi kutoka shirika la Kenya Muslim Youth Alliance. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo kama wanavyosema wahenga kwamba lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nakumbuka kijana, ujana ni moshi, haurudi tena. Nitakuacha na msemo huo.
Zidi kuwa nasi, kumbuka kila siku ya Jumatatu kipindi cha Paruanja kinakujia moja kwa moja. Na kufikia hapo, na mimi pia sina budi kuweza kulikunja jamvi hili la Paruanja. Panapo majaliwa tukutane tena wiki ijayo. Mie ni Sofia Abdullahi, kuwa na jioni njema.